Bwana asifiwe sana. Majina yangu ni Prophetess Lucy. Asubuhi ya leo nimeamkia niongee na wewe ulio ni nyumbani na walio kanisani. Nashukuru sana. Asante kwa sababu ya wale wananiona. Asante kwa sababu ya wale wananitazama mahali popote huko Mombasa, Kitale, wapi. Mungu wetu akubariki na akutendee mema, maana ninataka kufundisha leo kuhusu kufanikiwa na ni nini inafanya mwanadamu afanikiwe. Nataka tuende moja kwa moja mpaka ya kwamba tuelewe ni kwa nini mwanadamu afanikiwi. Number one, mwanadamu anakataa kufanikiwa kwa sababu ya kuchanganyikiwa kwa akili. Kile kinafanya mwanadamu afanikiwe sana hata sio bidii. Bidii iwezi kafanya ufanikiwe, maana kusema ukweli, kuna watu wako na bidii, kuna watu walali, wanalala Marigiti, wanalala huko Gikomba, lakini bado hawana chochote. Maana ya kwamba sio bidii inafanya mwanadamu afanikiwe. Kile kinafanya mwanadamu afanikiwe ni kitu kinaitwa akili. Andika akili mlio nyumbani, uandike hivyo na uwe na kitabu pale. Kama wewe uendagi kanisani, kazi yako ni kukaa pale kwa nyumba na uko hapo mezani unanitazama. Sasa tuende pamoja na wewe ndio tuweze kuelewa ni kwa nini mambo yako imekuwa mabaya. Akili ni kusema ya kwamba unaelewa. Yule kijana alikuwa anaitwa Yusufu. Wakati alifika kwa mfalme, mfalme alielewa ya kwamba kuna kijana amefika kwa ile nyumba yake, kitu kigeni, akikuwa kitu ya kawaida. Si ati ya kwamba Yusufu si ati ya kwamba mfalme kupata watu wengi, alikuwa na watu wa kila aina. Lakini wakati Yusufu aliingia kwa mfalme, mfalme alielewa huyu kijana ako